Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa jina naitwa Edward Jackson Daudi, katibu wa tawi la Simba Mafinga. Tumekuja hapa kama wana Simba kwa ajili ya kuja kumfariji mwanachama wenzetu baada ya kuwa ameondokewa na mamake mzazi mnamo tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2020. Kwa kweli kama wana Simba sisi tuna utaratibu wetu ambao mara nyingi tunafanya kwa mtu anapokuwa ameondokewa na mzazi ama mtoto ama mtu wake wa karibu zaidi. Na ni umoja ambao tumeunda kwa muda mrefu na tunaendelea kuutumikia na tunaendelea kuuendeleza. Tumekuja na wanasimba wenzangu kwa sababu tumekuja kutoa pole na kushiriki kwenye msiba. Ila kama tawi sasa tunapanga utaratibu ambao tunaenda kumsalimia sasa kwa kile ambacho tumekiandaa na kumkabidhi rasmi. Leo hatujamkabidhi chochote kwa sababu tu tulikuja kushiriki naye msiba, ila maandalizi yetu tumefanya na kesho tutafanya hitimisho. Tunapanga kati ya siku ya Jumapili ama Jumatatu ndo tutawasiliana na yeye tuone kama ametulia, ndo tunaenda sasa kwenda kumpa salamu zetu za pole.
Asante. Kwa jina naitwa Sofia Godian Kilave, ni mshabiki wa Simba. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kumfariji mwana Simba mwenzetu. Sisi kama wana Simba tunamwambia pole sana, Mungu amtie nguvu na tutaendelea kuwa naye pamoja katika kipindi hichi kigumu. Asante.
Charles Gomai, mwenyekiti wa nidhamu tawi la Masimba Mafinga. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza msiba wa ndugu yetu aliyefiwa na mama yake. Sisi kama wanasimba tuna utaratibu wa kwenda kusaidiana katika matatizo moja, katika matatizo yote yaliyopo, lakini sasa tunakwenda kutawanyika, lakini baadaye tutarudi kwa ajili ya kuweza kukutana naye na kuweza kuweka mambo vizuri. Ni washauri wana Simba wote ambao hawajajiunga waweze kujiunga na tawi la Masimba la Simba Mafinga, ili kwamba yakitokea matatizo kama hayo wasisahaulike, ili kesho na kesho kutwa asionekane mwingine ametengwa, bali wote tuwe pamoja. Asante sana kwa kunisikiliza.